Hii leo kwenye makala ya kilimo na biashara tunaangazia hatua ya kuongeza thamani kwenye mtama katika kaunti ya Meru.
Katika kijiji cha Kirumaitumi, kaunti ya Meru, Lucy Gikunda pamoja na kikundi chake wanakagua zao lao la mtama. Ndio zao la kutegemewa hapa, ikizingatiwa kuwa hufanya vyema katika maeneo kame humu nchini. Kigunda na wenzake wamefanikiwa kuongeza mapato yao kwa kuongeza thamani na matumizi ya zao lao.
Tunakulanga mtama kutengeneza uji, hata ugali tunatengeneza na mtama. Tulifunzwa njia ya kutengeneza mandazi na drops tunatengeneza na unga ya mtama.
Sorghum is blended with other grains to make unga for ugali, unga for food, unga for infants, and it's fortified, yeah, in one way or the other.
Kutokana na mradi unaoongozwa na kampuni ya mvinyo ya East African Breweries, kilimo cha mtama kimebadilika na kuwa chenye faida.
Kwanza tulianza na lori 2, mwaka ule mwingine tulipeleka lori 10, lakini ile ya mvua kubwa ndio tunapelekanga mtama mwingi kama lori 10 hivi.
Baadhi ya wakulima wamebuni teknolojia mpya inayorahisisha shughuli ya kukongoa mtama baada ya mavuno.
Na mkono kama ni gunia kama tano, ni kama siku 4 kama 5 hivyo tu. Kukongoa ni ngumu na mkono.
Ni mashine inayouzwa kwa shilingi 150,000. Kampuni ya East African Breweries imewapa wakulima kama Kigunda kandarasi ya kukuza mtama, mbali na kuwahamasisha.
Kisha kilimo ya mtama itakuwa mzuri zaidi. Kitu ambaye kimejitokeza ni kwamba kampuni zingine ambazo ziko kwa hii value chain zimeingia, tumeanza kuona varieties mpya. Kitu ya pili ni kwamba makampuni ya madawa wameingilia, wako na suluhu sasa ya kwekwe.
Denis Otieno, Runinga ya Citizen.